Nikisema Masauti unasema Kenyan boy. Masauti. Masauti. Nikisema Kenyan boy unasema Masauti. Kenyan boy. Kenyan boy. Wazade safi.
Karibu kwenye show.
One time, one time, one time, one time. One time.
Maze karibu sana, asante kutuona na your presence.
Kabisa, mimi pia nashukuru sana sana.
Maze, big deal. Unajua msee akiingia kwa stage unajua ni big deal.
Exactly.
Kabisa nashukuru.
Ngoma zake wasee wanatambua from left, right to center, and I'm sure big things are about to happen.
Safi.
And before we get into that, labda utuambie Masauti ni nani?
Kabisa kabisa.
One time guys, huh? One time tunyamaze, au sio?
Masauti ni msanii wa Kenya, natoka Coast ya Mombasa ya.
Kenyan boy. Au sio? Safi, nzuri sana. Kabla tuingilie katika masuala ya mziki Masauti, eh? Hichi kibagi hapa hivi kimebeba nini mzee?
Hapa simu.
Simu peke yake. Marashi marashi.
Azizi.
Director wangu ananiambia kimebeba mbinginji.
Azizi.
Akijabeba mbinginji.
Zizi zizi.
Safi. Hivi Masauti ni unasemaje DJ? Kimebeba Masauti eh? Mavokali sio?
Au
Au sio? Safi. Hivi Masauti, kabla utoke pale nyumbani, au sio? Kama unaenda kwenye party, unaenda kwenye appearance zile, ama umekuja hapa katika show, ni kitu gani ambacho mbali na simu ambacho Masauti haizi toka bila?
Kitu ambacho kando na simu,
Kando na simu na fare na gari. Chana hizo.
ID. Yeah.
Kwenye marashi marashi pale maglasses nini?
ID lazima nibebe, lazima ya.
ID lazima eh? Safi.
But tunataka kuongelea ngoma yako yenye ulifanya, I think ndio the first collabo na very big artist, which was inaitwaje?
Let's talk. Okay. Exactly.
Khaligraph, oh.
Yeah, exactly.
OG.
Kabisa. So ni yeye alikuwa approach juu ngoma ilikuwa kali hata bila remix. So ni nani ali approach mwingine akasema collabo lazima iendelee?
Exactly, the remix, huh? Yeah.
Kali ilikuwa tayari mimi nishamu approach kitambo, tukafanya original song but haikutoka, ilikuwa tulifanya 2018.
Okay. Ambayo ilikuwa sio kiboko sasa.
Sio Kiboko.
Okay.
So nilikuja nikafanya Kiboko, akasikia tu ni ngoma poa, alifeel, basi akaniambia tu bro, naomba tufanye remix ya hii ngoma to hold ile original song.
Okay. Okay.
Kwa hivyo ina come mnaenda kuirelease
So tuka
Baadaye
later?
yeah, original song tuaiwakia, nadhani itatoka. Yeah.
Tupatie kionjo usi? Exclusive mwanangu.
So zi.
Atupatie, si ndio? Exclusive. Ha? Hivi OG yuanzaje ati? OG yuanza vipi kwenye ile ngoma? Yuanza vipi?
Sasa ikumbuke wallahi.
Anyway, tuzungumzie kuhusiana na Masauti kabla Masauti waipepete. Sawa sawa. Kuna ngoma ambayo uliifanya way back kidogo 2015 pale Siwezi, si ndio? Kivyangu mimi ninavyojua ni kwamba ulipigwa connection na J Blessing, au sio? Hebu tell me about that, maana kuna wakati ulikuja ukapost katika Instagram kwamba kama kuna mtu wa kwanza ambaye ali give up kimziki mziki ilikuwa ni wewe, lakini kuna watu wakakushikilia, Motif the Beat Don pale, hali kadhalika pia Jalas, si ndio? Let's talk about that.
Mi kuja Nairobi, mtu kunileta wa kwanza alikuwa nidhani ni J Blessing.
Okay.
So yeye ndo alinisaini mtu wa kwanza, nikafanya naye kazi miaka miwili ama nadhani kama moja na nusu.
Okay.
But nikahisi kuna nataka kusonga mbele zaidi. Nikamwambia basi pia akaniruhusu, nikaendelea na career yangu hivyo hivyo, but ikawa kuna ile changamoto mtu hupatana nazo, kutaka kukata tamaa kwa sababu unakosa pesa kujitumikia mwenyewe.
Okay. Financials,
So lakini Mungu pia si mdogo, akasaidia, kukatokea watu wakanisaidia mpaka saizi niko hapa, nashukuru yani sana ya.
Au sio? One time.
Unaona venye umesema kuna time ulikuwa umekata tamaa ukasema ngoma si yako.
Ya, kabisa.
So kuna wase wenye wana start up and what not, sometimes wanaona haiwezi. So una suggest wase wako na backup plan ama ni aje?
Mimi nadhani kukata tamaa sio kitu poa. Kwa sababu gani? Kama mimi ningekata tamaa maybe ningekuwa sijafika hapa leo, lakini nilikata tamaa but nikahisi wacha nijaribu nifanye kwa bidii zaidi ya vile nilikuwa nafanya.
Okay. Au sio?
So yeah, nilitia bidii zaidi, pia kuomba Mungu pia na kujihusisha na watu na heshima pia ni muhimu ya.
Bidii ya mchwa. Safi, nzuri sana. Kabla nikuulize swali langu next, mimi ningependa DJ wangu, huyu jamaa Mombasani, by the DJ King Nelly, au sio?
Yeah. Kweli kabisa.
Ningependa muulize ndugu yangu swali hapa.
Nilikuwa nimuulize swali moja hata kabla ya mambo yote.
Aha. Okay.
Miziki yake iko na quality ya production nzuri sana.
Nzuri, safi, aha.
Ningetaka kujua kama yeye ana work na producer mmoja ama anatembea kwa production houses tofauti akisample beats za maproducers hapa na pale.
Okay. Hapa akipenda hii anachukua, au sio?
Yeah.
Aha.
Mimi na work na Motive kwa saizi na pia na work na producer mwingine Kuna project next itatoka, nimework naye anaitwa TK2.
Okay.
Work na maproducer wengi sana hivyo.
Yeah.
Sana sana ni Motive ndo tuwork naye kazi nyingi.
Okay.
So yeye ndo ananitengenezea beat, mi pia na come up na idea nampatia, tunatoa beat, basi hivyo na mimi na jam
Safi sana.
Na mziki unafika mjini, au sio?
inatokea hivyo kabisa wallahi.
Safi sana.
Safi.
Kwa hivyo inamaanisha siku moja, mimi ni producer, I'm an upcoming producer.
Kumbe alikuwa anajitafutia kazi, sio?
Lazima bana, tuko ofisini bana.
Ehe.
Siku moja nitakualika pale studio cheki cheki mambo yangu.
Haina noma.
Ukipenda.
Nitakaribia, haina noma.
Asante.
Safi. Cheki. Masauti ana pia audience itakubaliana na mimi. Masauti ni miongoni mwa wale artist ambao wanavaa vizuri sana, au sio? Si ndio?
Kabisa.
Exactly. Asa Masauti, mimi ningependa unitajie wasanii watatu eh?
Shukuru.
Wa kiume ama wa kike, wowote, lakini mimi ningependa sana wa kiume, wasanii watatu ambao kivyako wewe hawajui kuvaa. Ha?
Hakuna, wote wanajua, wote wanajua.
Wote wanajua kuvaa? Ah, basi cheki, nipatie wale ambao wale sio wote, au sio?
Hata nimsaidie.
Ati unasemaje OG, ati OG, ati eh? Unasemaje? Timi. Ah, we. Hata kuunganisha. Hata kuunganisha. Ehe.
Tuanza na DJ Shiti.
DJ. Cheki Masauti basi nitajie wale watu ambao unawakubali in terms of mavazi, au sio?
Yeah. OG akifuata wa kwanza, pia Otile ako fresh.
Aha. Otile.
Yeah. Wa hapa Kenya, si ndio?
Wote wale bora tuna wanaume.
Jux yuko poa.
Okay.
Yeah, Jux ako sawa.
Safi. Kuna wengine unaendelea ama wanatosha?
Hao nadhani ndo kwa haraka haraka.
Simple Boys Tipo. Ha? Mbona mnacheka jamaa?
Noma.
Ha? Vijana tuwache.
Ako sawa pia.
Au sio?
Kabla tuendelee, kuna swali sana kujua yani unajua we ni powerhouse in East Africa and Africa in general, but uko nje ni collabo gani unaweza taka sana kufanya?
Yeah.
Nadhani pole pole kuna yani ya, nilitaka kufanya na country jirani hapa kina wasanii wa Tanzania, nikafanikiwa pia.
Ndo mwendo. Tanzania.
Saizi kuna project next itatoka, nilifanya na msanii wa Nigeria mkubwa sana, so pia itatoka next hiyo.
Okay. Nice one, nice one, nice one.
So pole pole naamini wale mbele nataka kufanya nao nitafanya nao. Yeah.
Okay, safi. Tuzungumzie kabla tuende katika ngoma nyingine, tuzungumzie, umeniambia kwamba umefanya kazi na Nigeria na pia Tanzania, si ndio? Lakini kuna wenzetu pale jua la 256 Uganda mazee. Watu tunawasahau sana. Masauti, una mpango wa kufanya na Waganda ama inakuwaje?
Kunazo project tuwaongea na msanii fulani wa Uganda, amehit sana huko kwao.
Okay. Okay. Anaitwa nani kwa mfano?
So Daddy kitu nimesahau.
Daddy, okay.
So tunataka kufanya naye, but anafanya vizuri sana huko kwao Uganda, so nadhani tutafanya kazi na yeye pia.
Daddy Andre, anaitwa Daddy Andre. Safi.
Yeah.
Lola na Nadia Mukami, au sio? Mnaipenda eh? Nani alimuinvolve mwenzake pale? Nani alimuita mwenzake? Nani alimshtua mwenzake?
Ile project tulijadiliana sote wawili. Mimi nilikuwa nataka kufanya ngoma na Nadia, Nadia pia alikuwa anataka kufanya ngoma na mimi.
Okay. Awesome. Awesome.
So ilikuwa rahisi tu, tulijadiliana wenyewe, tulikaa chini sote pamoja tukasema tukama na ngoma, basi ikatokea hivyo. Yeah.
Sawa sawa.